Tanga Television, the City Station.
Aston Villa vs Leicester City. Aston Villa walicheza vizuri sana kutoka defensive movement, defensive tactics walikuwa vizuri, na ukiangalia pressing play, pressing tactics, midfield pressing, attacking combination play, team attacking play, passing and pressing game, tactical instruction, counter movement, passing focus walikuwa vizuri, na hata shooting speed kwenye box goli ya pili walikuwa vizuri, na hata level of passing technique ilikuwa iko juu sana. Lakini kilichowapa ushindi leo Aston Villa ni tactical focus. Walifocus kiufundi, walikuwa wanashambuliwa sana kipindi cha pili, lakini tactical focus ilikuwa pale pale, walifocus kiufundi na hata passing focus ilikuwa, walifocus sana kwenye passing game yao. So ile passing focus ilikuwa nzuri, ndio maana wamepata matokeo. Na ukiangalia Leicester City ambaye tumeona counter attacking speed, movement speed, passing speed, tactical counter attack, pressing movement, attacking pressing ya Leicester City ilikuwa nzuri, lakini Aston Villa ni tactical focus na passing focus imeweza kuwapa matokeo. Ukija kwa Mbwana Samatta ambaye leo kacheza vizuri kwenye player movement, player focus, player run, player dribbling alikuwa vizuri. Ukiangalia technical skill moves ambaye ni ball control movement alikuwa vizuri, technical accuracy alikuwa vizuri, technical quality alikuwa vizuri, ball dribbling control alikuwa vizuri, ball control and play alikuwa vizuri, intelligent running kwenye box angeweza kufunga, so ile intelligent running kwenye box alikuwa vizuri. Ball control at speed alikuwa vizuri, passing and control on the move alikuwa vizuri, na hata pia alifocus, so ile think, run, play alikuwa vizuri. So Samatta akacheza vizuri, Aston Villa wamecheza vizuri.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.